Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda. Kwanza kabisa ninaomba nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani, lakini viongozi wetu wa chama na viongozi wengine wote wa serikali mliopo hapa. Kwa dhati kabisa naomba tutoe pole kwa wafiwa, mke wa marehemu, familia nzima. Tunawapa pole sana. Tunajua hata tuseme nini hatuwezi kuziba pengo ambalo Mheshimiwa Hassan ameliacha. Kwa kipekee sana tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwa mfariji wenu mkuu, lakini tukitambua wazi binadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi na hujaa taabu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mwenzetu ambaye Mungu amemuita aweze kumpokea, lakini pia na sisi ambao tunabaki tuendelee kujitafakari, tuhakikishe tunaishi vizuri hapa duniani. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa pole nyingi sana kwa familia na wafiwa wote, lakini pia Wanankokwa kwa kupotelewa na diwani wenu mpendwa sana. Tunawapa pole, na sisi kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano wa namna yote. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia waheshimiwa madiwani, viongozi wote wa serikali na wa chama mliopo hapa na wa familia wote, naamini itifaki imezingatiwa. Naomba nitoe pole nyingi sana kwa familia, lakini pia kwa mjane, watoto na Wanankokwa wote. Poleni sana kwa kuondokewa na Mheshimiwa diwani. Lakini kabla sijaendelea mbele, labda niseme machache kwa jinsi ambavyo nilimfahamu Mheshimiwa Hassan Mwambokela. Kwa kweli ni mtu ambaye tangu kufika kwangu hapa Kyela alikuwa ni mtu anayetoa ushirikiano na alikuwa ni mstari wa mbele kupigania kata yake ya Nkokwa. Alikuwa ni mtu ambaye atashirikiana na sisi kama serikali kuhakikisha kwamba maendeleo katika kata hii yanafika. Lakini pia alikuwa ni mtu mpenda amani, ni msuluhishi. Alikuwa kitu chochote anapendelea tukae chini tumalize, lakini sio kuvuruga amani. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nimemfahamu, naona tumepoteza kiungo muhimu sana katika kata yetu, lakini pia kiungo muhimu sana katika utendaji. Kama ambavyo tunajua Mheshimiwa Hassan alifariki akiwa anasimamia barabara, lakini ilikuwa inawezekana barabara ile ikasimamiwa hata na mtendaji au hata ODC, mtu mmoja katika ODC akaenda kusimamia, lakini kuonyesha ni jinsi gani alikuwa ni mtu wa kupigania wananchi wake, yeye alikuwa pale mpaka jioni akisimamia ile barabara ambayo ina manufaa kwa watu wote, si kwake wala kwa mtu mwingine, bali ni kwa wananchi wote wa Kyela, lakini pia watu wa kata yake ya Nkokwa. Kwa hilo, kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri amesema, tunalo jambo la kujifunza. Ni mtu ambaye hatukufanya makosa kumchagua. Kwa hiyo niwape pole sana Wanankokwa, lakini niwaahidi yale yote ambayo yalikuwa katika utekelezaji, kama ambavyo mwenyekiti wa halmashauri ameshasema, tutakwenda kuyasimamia. Na mojawapo nakumbuka ilikuwepo kuna shule ya sekondari, na aliniambia kwamba Wanankokwa tayari walikuwa wameshatenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule, na hiyo shule ilikuwa ni kwa ajili ya Kokoa, na naamini mimi na wengine wote, kwa sababu tulikuwa tuko kikao kimoja, tutakwenda kuhakikisha hilo linafanyika. Lakini pia kwa ridhaa, kama itawapendeza, ingawa ilikuwa imepangwa ile shule iitwe Kokoa Girls, lakini mnaweza mkaongeza ita Mwambokela Kokoa Girls Secondary School, kwa sababu aliipigania sana ile shule. Nadhani mkurugenzi ni shahidi katika hilo. Alisema katika kata yangu hamna, na wananchi tayari wameshatoa eneo. Kwa hiyo kwa hilo tutakwenda kulisimamia kuhakikisha kwamba hilo linakwenda kufanyika. Mwisho kabisa niwaombe ndugu zangu, tu pamoja na kwamba tuko na unyonge, lakini tujifunze kupitia kifo cha mwenzetu. Safari ambayo mwenzetu amelala hapa mbele Ni ya wote. Hakuna ambaye ana mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba ataishi milele. Sote tuko safari moja. Ni kama vile tuko kwenye mstari, kila mtu anasogea, kwa kila mtu awamu yake itafika. Lakini jambo moja, kama mwenzetu alifariki akiwa kazini, sisi ni jambo la kujiuliza, je, tutakuwa tuko wapi wakati umauti unatukuta? Lipo la kujifunza, na zaidi ya yote niwaombe tuendelee kupendana. Upendo ndio utakaotuvusha katika hichi kipindi kigumu tunachopitia, lakini upendo ndio utakaoendelea kutujenga sisi Wanankokwa, Wanakyela. Kwa hiyo niwaombe sana, baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nasi, lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki kigumu asituache, tuendelee kuwa na umoja kama ambao Mheshimiwa Hassan marehemu alituachia, kwa sababu alipenda kuwaunganisha Wanankokwa, kuhakikisha kwamba wote tunakuwa na lengo moja. Niwape pole sana mjane, watoto, familia nzima, waheshimiwa madiwani, poleni sana. Najua mmeondokewa na mmoja wapo ya jembe mwenzenu, lakini ninaamini hamtomuacha, mtaendelea kuenzi yale yote mazuri ambayo alikuwa akiyafanya. Lakini pole nyingi kwa Chama cha Mapinduzi. Najua hili ni pigo kwetu sote, Wanankokwa na Wanakyela kwa ujumla. Tumeondokewa na kiungo muhimu sana. Kama ingekuwa ni mechi ya mpira, sijui katibu ananiambia Mayele. Lakini ni kiungo muhimu sana aliyetuondokea, na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie sote tuyaenzi maisha yake yakapate kuwa ya mfano. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante sana. Bahasha yetu nadhani tulishamkabidhi mjane. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu waumini, turejee sasa kwenye ibada. Nafikiri ni wakati sasa wa kumleta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, ndugu wa